Na Bwana, sisi ni uzao mteule, taifa la Mungu, jamii ya Yesu Kristo. Tumepewa utume kuwaambia wengine habari za wokovu, ili wamjue Yesu wapate kuokolewa. Tumepewa utume
Naitwa Solomon Yohana, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini pia ni mkurugenzi wa idara ya uwakili, lakini pia nikisimamia majengo amana na chama cha ATAPE katika conference ya North East Tanzania Conference. Ya hapa Korogwe nimekuja tangu tarehe 6 mwezi huu wa 6 2024. Nimekuja hapa Korogwe nikiwa na majukumu mawili makubwa. Jukumu la kwanza ilikuwa ni semina za uwakili ambazo tumekuwa nazo kwa wiki nzima kuanzia hiyo tarehe 6 na tumezihitimisha leo tarehe 15, na zimekuwa ni semina nzuri na zenye baraka nyingi, tukiwa tunashughulika na namna za kiroho, lakini pia tukishughulika na masuala ya kiuchumi. Na kwa kweli zimekuwa ni semina za baraka kubwa kwangu binafsi, lakini pia ninaamini na kwa wote ambao tumeshirikiana, zimekuwa pia ni semina za baraka. Lakini shughuli ya pili ambayo imenifanya kuwa hapa Korogwe ni shughuli muhimu sana na maalum kwa kanisa la Waadventista Sabato, kwa sababu leo tumehitimisha siku hizo ama juma hilo la maombi, lakini tumezihitimisha tukiwa tunafungua kazi kwa kupanga kanisa jipya hapa eneo la Kwamatuku. Kanisa hili limepangwa likiwa na washiriki 32 na ni kanisa ambalo lilikuwa chini ya ulezi na usimamizi wa kanisa la Mjini Kati, na kwa kweli tunawapongeza watu wa Mjini Kati kwa namna ambavyo wamelea kundi hili mpaka kufikia hatua ya kupangwa kuwa kanisa. Na hizo ndizo shughuli kubwa ambazo zimenifanya kuwa hapa Korogwe kwa muda wote ambao nimekuwa hapa. Ya kanisa la Kwamatuku baada tu ya kupangwa kuwa rasmi, ni kanisa rasmi, lina mamlaka kamili na shughuli kamili zinazofanywa kwa utaratibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo niwatie moyo tu washiriki ambao wamepokea wajibu huu siku ya leo, waweze kufanyia kazi maelekezo, lakini pia taratibu na kanuni mbalimbali, wakiwa wanahimizwa sehemu kubwa kuingia katika uinjilisti, lakini pia masuala ya uaminifu na masuala ya kiroho kwa ujumla kuyakuza, ili basi kanisa hili lisibaki tu kuwa kanisa, lakini likawe kanisa lenye matunda makubwa kwa kazi ya Mungu hapa NETC, lakini pia kwa kanisa la Mungu kwa ujumla. Nimekuwa hapa Korogwe kwa juma zima, nimepata nafasi ya kupitia maeneo mbalimbali, nimegundua ziko fursa nyingi ambazo tukizitumia kama washiriki, lakini pia kama wananchi wa Korogwe zinaweza zikawa baraka katika maisha yetu. Jambo la pili ni washiriki. Washiriki wamekuwa tayari kusikiliza, wamekuwa tayari kujifunza, wamekuwa tayari kuuliza. Limekuwa kwa kweli ni juma la hamasa kwangu binafsi, na hivyo nimejifunza kwamba tuna washiriki bado hapa Korogwe ambao wanampenda Mungu na kufuatilia mambo ya kiroho. Lakini pia kwa hapa Matuku nimeona jambo kubwa ambalo limenifurahisha. Moja, wana eneo kubwa ambalo liko kimkakati na wameshaanza msingi wa ujenzi, na ninaamini baada ya muda mfupi, kwa nguvu nilizoziona kwa washiriki waliopangwa hapa, kazi ya ujenzi itakamilika na kutakuwa na kanisa la kisasa. Kwa hiyo kwa ujumla yako mambo mengi yamenifurahisha hapa Korogwe, lakini kwa kifupi hayo machache nimeona yamekuwa na nuru kubwa kwangu kama kiongozi.
Kwa majina ninaitwa Moses Joseph Keto, ni mshiriki wa kanisa jipya la Kwamatuku na ambaye pia nimepewa jukumu zito la kuwa mzee wa kanisa katika kanisa hili jipya la Kwamatuku. Kabla hapo nilikuwa ni kundi kwa muda mrefu kidogo, kwa muda wa zaidi ya miaka 20. Kwa kweli huduma ya leo ni nzuri na kwa kweli tulikuwa tumeingojea kwa muda mrefu, na kwa kweli tunamshukuru Mungu na kushangilia sana. Na huduma hii tunaomba msaidie katika maombi tuweze kuikabidhi mikononi mwa Mungu, msaidie katika maombi tuweze kuiendeleza mbele na makanisa yazidi kuongezeka na kuwa mengi hapa Kwamatuku.
Jina langu naitwa Joseph Brown Mwerafu, Ni mkuu wa huduma katika kanisa la Korogwe. Sabato ya leo imekuwa ni sabato yenye baraka nyingi sana, sabato ya pekee sana kwa sababu pamoja na ibada, lakini imeambatana na sherehe kubwa za kupanga makanisa katika mtaa wa Korogwe, na makanisa matatu yamepangwa katika makanisa ya Misongeni eneo la kule Dindira. Kundi lile la Dindira leo limepangwa kuwa kanisa, na kwa kanisa la mjini kati katika kundi lao la Kwamatuku nao limepangwa kuwa kanisa, na kwa kanisa la Korogwe tunalo kundi letu hili hapa la Lujela ambalo nalo leo limepangwa kuwa kanisa. Kwa kweli imekuwa ni sabato ya pekee ya baraka sana ambayo kwetu sisi washiriki ambao tumeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na tunapoona kazi ya Mungu ikipanuka katika namna hiyo inatia moyo na kuleta faraja kwetu kuongeza ari na juhudi katika kufanya kazi ya Mungu. Wito wangu ni watie moyo washiriki wa makanisa haya mapya ya kwamba nao wanao wito ule ule tulionao wa kuendelea kufanya kazi ya Mungu, ili kama ambavyo leo wao wamepangwa kwa makanisa, siku moja tuhudhurie sherehe nyingine nao wakiyapanga makundi yao mengine kuwa yakipangwa kuwa makanisa. Lakini sambamba na hayo, katika majuma haya tumekuwa na mbaraka wa kubatiza washiriki wapya. Wiki iliyopita tumebatiza washiriki wawili kwa mtaa huu wetu, na leo tumebatiza washiriki wapya 6. Kwa ujumla tumekuwa na ubatizo wa watu 8. Yote hiyo ni jambo ambalo linatia moyo na kuleta faraja kwa washiriki wa kanisa kuona kile ambacho kule mbinguni leo kumekuwa na sherehe kubwa sana kwa ajili ya roho hizi 8 ambazo wamemkiri na kukubali kwamba Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nipende kuwatia moyo washiriki wenzangu wa mtaa huu wa Korogwe kwamba pamoja na haya tusibweteke na mafanikio haya ambayo leo tumeyashuhudia, lakini tunayo kazi kubwa kuyafanya kwa sababu bado uwiano wa wakazi wa mji wa Korogwe na washiriki wa kanisa bado umekuwa uko chini. Kwa hiyo bado tuna maeneo mapya mengi, bado tunao watu wengi ambao hawajafikiwa. Kwa hiyo tusirizike na kile ambacho tumekiona leo kikifanyika kama sehemu ya mafanikio ya kazi ya uinjilisti. Tunahitaji kuongeza nguvu na mikakati zaidi ili kuwafikia wengi ambao bado hatujawafikia na maeneo mengi ya mji wetu wa Korogwe ambayo bado hayajafikiwa tuweze kuyafikia, ili tufanye kazi kwa moyo na kuona kwamba Bwana wetu Yesu Kristo tunayemsubiri akirejea kwa wakati baada ya kazi kubwa ya Injili kuwa imefanyika. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Violet Beswa, ni mshiriki wa kanisa la Majengo. Cheo changu ninachotumikia sasa hivi ni shemasi wa kanisa. Ninayo furaha siku ya leo kwa kuja hapa katika eneo letu la kundi ambalo leo linatengwa kuwa kanisa rasmi. Kwa hiyo tunafurahi sana, maana kazi ya Mungu imepanuka, na tunafurahi kwamba tumepata watu waliobatizwa, waliompokea Yesu, watu 8. Kwa hiyo ni furaha kubwa ambayo tunaifurahia sisi na hata mbinguni pia wanafurahi. Na tunashukuru kwa ajili ya kazi ya utume ambayo imeendelea katika eneo hili la Korogwe na kanisa limetengwa hapa. Leo tuna furaha, ni sherehe kubwa kabisa katika eneo hili kwa sababu watu wengi ambao wataendelea kumpokea Yesu kupitia kazi ambayo itafanyika hapa. Tunaona kwamba hata washiriki wenyewe wa eneo hili wamefurahia hii tukio, kwa maana walikuwa wanalisubiri kwa muda mrefu. Kikubwa zaidi tunachoomba, tunaomba Mungu azidi kutupatia nguvu wote kwa pamoja, na kanisa letu ambalo jipya limetengwa liendelee kufanya kazi kwa umoja kama walivyokuwa wakifanya mitume. Roho wa Mungu akiwaongoza na imani watafanya makubwa zaidi ya haya. Zaidi ya hayo, Mungu aendelee kuwatia nguvu, kwa sababu kazi ya Mungu haifanywi kwa mtu mmoja mmoja, ni kwa ajili ya ushirikiano. Mungu azidi kuwa pamoja nao. Amina.
Hili lina utaratibu wa kuwekea mikono wazee wa kanisa pamoja na mashemasi wa kiume, na anayefanya huduma hiyo ni mchungaji aliyewekewa mikono. Kwa hiyo mimi nitafanya huduma hii kuweka mkono kwa mzee wetu
Frank Michael Sikunyingi.
siku nyingi, na basi huduma hii Bwana aipatie kibali kwa jina la Yesu, amina.
Mimi kwa majina naitwa Silas Allen Mkufya, ni mzee wa kanisa la Lujela. Kwa kweli leo tumekuwa na sabato nzuri sana. Sabato ya leo tumebarikiwa kwa sababu tulikuwa na tukio zuri sana la kutengwa kutoka kuwa kundi la Lujela na kuwa kanisa la Lujela. Tumekuwa na wageni mbalimbali, tumekuwa na mchungaji Simon kutoka conference yetu, lakini pia na mchungaji wetu wa mtaa na wazee wa kanisa.
Tumekuwa na siku nzuri, tumetengwa kama kanisa la Lujela na kwa kweli watu wamefurahia sana. Washiriki wa Lujela wamefurahi, maana ni tukio ambalo tumekuwa tukilisubiria kwa kipindi kirefu sana. Tangu tulipopata taarifa kwamba tutatengwa kuwa kanisa, kwa kweli tumekuwa na shauku kubwa sana. Lakini leo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana, maana tukio hili limefika mwisho na jioni hii sasa ndio tumetangazwa rasmi kabisa kwamba sisi ni washiriki na kanisa rasmi ambalo linatambuliwa na conference yetu. Na kwa sababu hii sasa nimshukuru sana mchungaji wetu wa mtaa. Baada tu ya kuja alifika katika kundi letu, akatutembelea, akatutia moyo, akatufanya tutamani kuwa kanisa. Na kwa kweli baada ya kutuletea njozi hiyo tukatamani, na leo tumekuwa naye wakati tunahitimisha zoezi hili. Mungu ambariki sana, lakini na washiriki wote sasa tunaamini kwamba tunakwenda kufanya kazi kwa nguvu sana. Tutaendeleza Injili kama ambavyo tumeelekezwa na kwa mujibu wa Biblia Mtakatifu, lakini pia tutafika mahali tukaendeleze kazi. Tuna mpango wa kufungua tawi la shule ya Sabato katika mji jirani wa Kwakombo ili kuona kwamba kazi ya Mungu inasonga mbele.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunamshukuru sana Mungu kutupatia nafasi ya siku ya leo. Mimi ninaitwa Mchungaji Julius Mbwambo, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Korogwe. Leo tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, katika mtaa wetu Mungu ametubariki sana. Tumekuwa na makanisa 9 kwa muda mrefu, lakini siku ya leo Mungu ametubariki, tumeongeza makanisa mengine matatu. Na mahali hapa nilipo ni kanisa la Lujela ambalo jioni ya leo tumehitimisha huduma hii ya kutenga makanisa haya matatu. Kanisa la kwanza lilikuwa kanisa la Dindira, mahali ambapo liko katika milima ya hapa Korogwe. Aliyefanya huduma hiyo ni Mchungaji Jackson Mdingi, mkurugenzi wetu wa huduma binafsi katika conference yetu hii ya NEC. Lakini pia tumekuwa na Mchungaji Solomon Yohana ambaye leo ametenga makanisa mawili na kundi moja, kanisa la Kwamatuku ambalo amelitenga katika Sabato ya leo, lakini pia na kundi hili ambalo limekuwa kanisa hapa Lujela. So jumla ya makanisa yetu katika mtaa wetu huu wa Korogwe sasa ni makanisa 12. Na hapa tunaona mkono wa Bwana ukitenda kazi pamoja nasi, na tunaona ujumbe wa malaika watatu ukienda kwa kasi. Niwashukuru sana wazee wa makanisa kwa makanisa haya, lakini pia niwashukuru washiriki katika mtaa wetu huu wa Korogwe kwa namna ambavyo wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kazi ya utume inasonga mbele. Lakini sio hivyo tu, tunaona idadi kubwa ya washiriki wakiongezeka. Tumefanya ubatizo pia siku ya leo, sio tu kutenga makanisa, lakini pia watu wengi wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na siku ya leo tumefanya pia ubatizo. Niwashukuru sana kwa namna ya pekee viongozi ambao tumeshikamana, washiriki na waumini wote wa mtaa wetu huu wa Korogwe. Niseme Mungu awabariki sana. Kama mchungaji wenu ninatambua kazi yenu na mimi ninawaombea baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nanyi. Niwashukuru sana viongozi wetu wa conference, Pastor Jackson Mdingi pamoja na mchungaji Solomon Yohana kwa kuja kufanya huduma hii. Nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa conference na maofisa wote kwa namna ambavyo wameonyesha sapoti kubwa katika mtaa wetu. Kwa niaba ya washiriki wa mtaa huu tunasema Mungu awabariki sana. Asanteni na endeleeni kuombea kazi ya Mungu katika mtaa wetu wa Korogwe, lakini kumbuka kazi ya Mungu katika ulimwengu mzima. Kazi ya Mungu isonge mbele, arudi atuchukue twende mbinguni. Bwana awabariki. Karibuni sana Korogwe, na Bwana awe pamoja nanyi.